Lakini pia umeuliza vijana wanasaidiaje kuingia kwenye uzalishaji. Kama nilivyoeleza awali, tuligundua tathmini ambayo ipo ambayo imeshafanyika na wataalamu mbalimbali na serikali iligundua baadhi ya changamoto za vijana. Mojawapo kama nilivyozungumza ikiwa ni mitaji, nyingine ikiwa ni uzoefu. Kwa hiyo sisi tunachofanya tunaangalia changamoto ambazo zimekuwa identified, alafu tunatengeneza suluhisho la kitu gani kifanyike ili kuondoa changamoto, ili kijana asiwe na changamoto. Utasikia akatuambia nimekosa mtaji kwa sababu sina collateral. Sisi ndio tunakuja na solution sasa ili kumuondolea hiyo changamoto tunafanya nini? Ndio maana tukaja na credit guarantee facility. Kwa hiyo sisi tunachofanya tunaangalia matatizo, upande mmoja tumeweka column ya matatizo na hoja za vijana, upande wa pili tumetengeneza suluhisho. Hatuna mahali pa kusemea, tumekuja na platform. Viongozi tukienda ofisini tunazuiwa na walinzi, tunazuiwa na secretary. Sasa hivi siku chache zijazo mtaona tutazindua program maalum ya kidijitali ambayo kijana atakuwa na Chati na Waziri, ambayo kijana yoyote mahali popote anaweza akatumia simu yake kunifikia mimi na kufikia watendaji wangu. Chati na Waziri kwa muda wote anaweza akachati, tukampa process, akihitaji kitu tunamuunganisha na huyu, tunamuunganisha. Hiyo yote tunafanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vijana, hakuna kijana anayesema kwamba ofisini ni mbali Dodoma, au sina nauli ya kwenda ofisini, au nimeenda nimeishiwa nauli, au nimekuta ofisi imefungwa. Tunataka tuone kwamba kijana anasikilizwa. Kwa hiyo tutazindua hiyo program hivi karibuni na mtaiona, na ningependa tukizindua pia mtusaidie kuambia vijana kwamba program iko. Sasa hivi tunafanya ile ambayo tungeweza kusema kama manyu. Ukienda kwenye page ya wizara utakuta tuna engage sana. Hata mimi waga na jibu sana comment, najaribu ku engage, lakini tunataka tutengeneze some utaratibu maalum ambao yenyewe itatusaidia pia kuwa na analysis ya issues ngapi zimekuwa raised. Kila wiki tutakuwa tuna report ya kwetu internally ambayo inatuonyesha katika mitandao ya kijamii issues gani zaidi zimezungumzwa zaidi, maeneo gani yamelalamikiwa zaidi. Tutakuja na takwimu ili tuweze kuaddress issues. Hatutaki kuhit around the bush. Tunataka kitu ambacho kijana nacho ndio kitu hicho ambacho sisi tutakishughulikia. Kwa hiyo katika hilo naomba nizungumze kwa namna hiyo.